ITV imefika katika hospitali ya Mwananyamala na kukuta mgambo hao wakiwa na majeraha makubwa vichwani, huku wengine wakiwa katika chumba maalum kwa ajili ya kushonwa majeraha yaliyotokana na kipigo kikali toka kwa wafanyabiashara hao ambao kwa kiasi kikubwa inadaiwa wamekiuka sheria kwa kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi.
Kazi yangu ni polisi jamii. Kwa hiyo tulikuwa kwenda kuhamisha watu ambao serikali haitaki sehemu iwafanyie kazi zao. Sasa baada ya kwenda kuhamisha ile sehemu hawakubali, wakawa wanatupiga na mawe na kubomoa pamoja na gari.
Ilikuwaje wakapasuka?
Tokeo ilikuwa kupasuka baada ya gari kuanza kuondoka. Mimi huwa nilichelewa nyuma, kwa hiyo watu wengi walikuwa walinidhibiti mimi peke yangu kwa nyuma kuliyobakia.
Afisa mtendaji wa kata ya Makumbusho Bibi Usna Nondo amesema operesheni hiyo imeandaliwa ili kuondoa wafanyabiashara hao wasio rasmi katika eneo la soko hilo kutokana kuwa karibu na barabara pamoja na shule ya Mwananyamala B na shule ya Minazini.
Wafanyabiashara ambao wapo rasmi katika soko la Mfavesco wamegoma kulipa ushuru kwa sababu yao hawafanyi biashara, wanaofanya biashara ni soko la nje. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo tunaliondoa ili soko la nje ambalo silo rasmi.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bwana Musa Nati amewatahadharisha baadhi ya wafanyabiashara wanaojichukulia sheria mikononi kwa kuwapiga mgambo wa manispaa kinyume na sheria, ambapo amesema katika kukabiliana na matukio ya namna hiyo yanayoendelea kujitokeza, manispaa inaangalia uwezekano wa kutumia jeshi la polisi katika operesheni mazingira ili kuweka mji safi.
Hali ambayo haikubaliki kwa kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kuwatahadharisha, kwa sababu sisi tunaenda na mgambo ambao hawana silaha, lakini mnapochukua sheria mkononi ya kuwapiga na kutumia silaha, mapanga na kuwajeruhi kiasi hicho mgambo wetu, kwa kweli ni kosa. Na tunachofanya, kama mtu unatakiwa ufanye biashara ndani, ukikaa barabarani hairuhusiwi kukaa barabarani. Si sheria yenyewe ndio inasema usikae barabarani.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.